Uhali gani mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Naibu katibu wa wafanyabiashara ndani ya kituo cha mabasi yaendayo mikoani cha Ubungo jijini Dar es Salaam, Bwana John Shayo ameiomba serikali kupitia halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kuwapunguzia kodi wafanyabiashara wenye vibanda vya biashara ndani ya kituo hicho. Akiongea na Kurasa leo, Bwana Shayo amedai kwamba wafanyabiashara hao wenye vibanda vya biashara ndani ya kituo hicho wamekuwa wakitozwa kodi kubwa, ambapo kwa mwezi wanalipa zaidi ya shilingi 100,000 huku biashara zenyewe zikikosa wateja.
Mimi kama katibu wa wafanyabiashara, ninachokilalamika ni tozo kubwa kutoka shilingi 60,000 ambayo tulikuwa tukilipa, leo tunaambiwa tulipe shilingi 100,000 kweli kwa meza hii moja na mwamvuli mmoja, au kutoka tozo ya shilingi 54,000 kwenda mpaka milioni na 200,000 kwa banda ambalo linanyeshewa mvua, wakati tajiri ambaye anamiliki basi ya milioni 600, milioni 500 anatozwa shilingi 40,000 kwenye ofisi. Hicho kitu tunaomba serikali itusaidie kwa sababu sisi ni walalahoi kweli na tunahitaji kuandaa misingi kweli, tumechoka kunyanyaswa.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Mkurugenzi wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu nchini Tanzania THRDC, Bwana Onesmo Olengurumwa amesema bado kuna changamoto ya watetezi wa haki za binadamu kutumia mifumo ya haki za binadamu iliyopo Tanzania. Akizungumza na Kurasa leo katika mkutano wa haki za binadamu uliowakutanisha watetezi hao takriban 100 kutoka maeneo mbalimbali ya nchi, Olengurumwa amesema hali hiyo imechangiwa na tume za haki za binadamu ya Afrika kutoa vibali kwa mashirika takriban 500 kutumia mifumo hiyo.
Ni muhimu wakafahamu umuhimu wa kwenda kutumia hii mifumo ya haki za binadamu kutoka katika maeneo mbalimbali. Cha kushangaza ni kwamba Afrika nchi chache ndo zimeweza kutoa kusaini, kutoa ile declaration ya African Code, zipo 8 na juzi Rwanda wamejitoa. Kwa hiyo bado kuna changamoto kubwa kwamba pamoja na kwamba tuna mifumo hii, kuna nchi nyingi sana Afrika nazo hazipendi kutumia hii mifumo, na ndio maana katika nchi ambazo zimeunga mkono au zimetoa fursa ya asasi za kiraia na watu binafsi kufungua mashtaka kwenye mahakama ya Afrika ni nchi 8 tu, Tanzania ikiwemo mojawapo, na juzi Rwanda wamejitoa.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Katika kuwasogezea huduma kwa karibu zaidi wateja wake, kampuni ya simu za mkononi ya Tigo leo imezindua duka lake katika maeneo ya Tandika, ikiwa ni mwendelezo wa kampeni yake ya kuhakikisha inakuwa na maduka mengi zaidi katika jiji la Dar es Salaam na mikoa mingine nje ya Dar es Salaam. Akizindua duka hilo, msimamizi wa biashara wa Tigo Bwana Nderingo Materu amesema kupitia mpango huo ndani ya maduka ya Tigo, na sasa mteja wa Tigo katika maeneo ya Tandika hatalazimika tena kwenda maduka ya mbali ili kupata huduma hizo.
Lengo kuu ni kwamba tunapeleka huduma, mteja akinyoosha mkono tu anapata huduma zote za Tigo. Na cha kusisitiza ni kwamba tunagusa maisha ya Watanzania kwa namna mbili. Moja ni kuwawezesha vijana wetu ambao tulikuwa tukifanya nao kazi katika upande wa ujasiriamali. Lakini pili kabisa ni kuhakikisha kwamba mteja hapati shida, kwa sababu kwa mfano katika eneo la Tandika mteja ilimbidi apande basi aende Mbagala kupata huduma ya Tigo, lakini leo hii atatoka nyumbani kwake, atatembea hatua mbili tatu, anapata huduma zote za Tigo.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama Tinga nambari 1 kwa vijana, EATV.
Kurasa.